Disclaimer, disclaimer. Please be advised that I am not a financial advisor or career advisor. All the information shared on the channel is for educational purpose only. If you require professional help, please contact a professional advisor. Do your research before investing on any platform and always invest what you can afford to lose on internet. Hii disclaimer inamaanisha kwamba mimi sio mtaalamu, mimi sio mshauri wa masuala ya kifedha au masuala ya kuhusiana na ajira. Ukitaka hivyo vyote mtafute mtu ambaye ni professional katika hizo fani, na pia vile vile siku zote katika mambo ya uwekezaji mtandaoni, wekeza kiasi ambacho hata ukipoteza basi hautoweza kuathirika na chochote. Halo wapenzi wa Crypto Educator, karibu tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kutoa mafunzo mbalimbali ambayo tunayafundisha kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaiposti kwenye hii channel. Na tayari kama ni subscribe, usahau kulike, comment na kushare. Sasa hapa leo mbele yenu tunaendelea na muendelezo wetu wa ufundishaji wa hii project ya Tradeversity. Kama nilivyowaambia, hii ni kampuni ambayo ina mmiliki wake anafahamika na ni watu ambao wamejikita katika masuala ya trading opportunities. Umeona wanatoa huduma nyingi, nadhani ipo video ambayo ninaelezea kwenye huu mfumo. Zipo product zao ambazo ni high risk, high gain na zipo ambazo ni low risk, umeona, lakini low gain, lakini unapata kwa muda mrefu. Sasa hapa leo tunaenda kuelezea jinsi gani ya kuweza kujisajili kwenye huu mfumo. Sasa ukitaka kujisajili kwenye huu mfumo utaweza kunicheki kwenye WhatsApp, utaniambia nikupe linki kwa sababu linki siweki kwenye channel hapo, nitakutumia kwenye WhatsApp, umeona, ili niweze kupata wale watu ambao wanahitaji na wanahitaji hii business, wanahitaji hii fursa. Kwa hiyo sitoweza kuweka hapo, maana ukiweka hapo mtu yote anaweza akajisajili alafu asifanye chochote. Kwa hiyo nitahitaji mtu ambaye ameielewa na anataka kuwekeza, basi atanifuata WhatsApp, nitampa link aweze kuregister na yeye aweze kufanya uwekezaji. Sasa jinsi ya kuregister kwenye mfumo baada ya kupewa linki na mimi, utakachotakiwa kufanya ni kujaza. Ukishabofya ile linki hapa chini uta sponsor ID, itatokea username yangu, utaona hapo itatokea, utaiacha hapa. Utajaza jina lako la kwanza, utaweka email, kisha utairudia tena email yako. Hakikisha email yako ni active email, alafu utaweka username ambayo utakuwa unaitumia, utajaza password mara ya kwanza, password mara ya pili, sawa. Alafu utakuja kumalizia vipengele vingine hivi hapo. Utachagua nchi unayotoka kama ni Tanzania, city manake mji uliopo kama ni Arusha au Dar es Salaam, utajaza address manake mtaa au sehemu uliokuwepo, alafu state manake ni jimbo au nchi ambayo upo, ni jimbo ambalo unatokea. Zip code utajaza zip code ya jimbo lako. Nadhani kwa sisi wa Tanzania zip code zipo pale, zinapatikana kwenye kitambulisho cha NIDA. Ukiangalia namba yako ya NIDA baada lile fungu la kwanza la tarehe, mwaka na wa mwaka wako wa kuzaliwa na tarehe na mwezi, ile fungu la pili inayofuata ndo zip code ya sehemu yako. Kwa hiyo utajaza hapa. Baada hapo utaweka namba yako ya simu. Ukishajaza namba yako ya simu kwa kuanza +255 utakuja kubofya neno register. Kwa hiyo ukishabofya register, maana yake akaunti yako tayari utakuwa register successful. Kwa hiyo baada ya kuregister sasa, kitachotakiwa baada ya hapo ni wewe kuweza ku upgrade membership, kwa sababu hii ni kampuni, kwa hiyo lazima ununue, yani ulipie ada ya wanachama ya kujiunga. Umeona eh? Kuna wanachama uweze kujiunga kwenye hii kampuni ili utambulike kama ni mwanachama halali, basi utalipia product. Kwa mfano mimi tayari na account, kwa hiyo na login hapo kwenye account yangu. Nikisha login namna hii itafunguka. Ikishafunguka hii sehemu hii inafungukaga mara nyingi, wanakuambia upload picha, wewe utabofya hapa cancel, uta close hiyo. Baada ya hapo sasa, hii ndo dashboard yako ambayo itafunguka, sawa. Itakuonyesha, umeona eh? Wewe ukifungua hapo itafunguka namna hii, utaona hapo wamekuandikia vitu vingi tu. Umeona kama mimi nimenunua membership ya gold, sawa. Zipo membership za aina mbili, kuna silver, sawa, kuna silver IBO alafu kuna gold IBO. Sasa hii silver IBO ni kwa wale ambao watu ambao hawataki kufanya networking, yani mtu ambaye anataka afanye yeye kama yeye, hana uwezo wa kumshirikisha mtu au hataki mambo ya kushirikisha watu kwenye fursa kama hizi. Kwa hiyo hii silver IBO unaweza ukalipia ada ya wanachama wa silver IBO kwa $53 tu.
ambako ukibofya Silver IBO watakuonyesha kiasi ambacho utakuwa ukiwa na dola 53, maana utaweza kununua Silver IBO. Na kwa hii Gold IBO ambayo nimeiweka hapa, hii ni utalipia ada ya wanachama kwenye hii kampuni ya dola 103, ambako hapa kwenye hii Gold IBO ni kwa wale manetworker ambao wanataka baada ya wao kujiunga na kulipia, wanataka pia kushare hii fursa kwa wengine ili nao waweze kunufaika kwa ajili ya kuwa wanapata commission. Kwa hiyo utachukua Silver IBO kwa shilingi dola 103 tu, kwa dola 103 ambako utaona. Sasa jinsi ya kununua hiyo, utakuja sehemu hii hapa kuchukua hizo account type, utabofya pale. Ukishabofya hapo utashuka, utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa e-commerce. Kwa chini hapa, hapa chini kabisa, kwa sababu mimi tayari nimeshachukua, kwa chini kabisa utaona neno limeandikwa upgrade IBO, upgrade IBO. Kwa hiyo ukisha bofya upgrade IBO itafunguka. Ikishafunguka utatakiwa uchague unataka silver au unataka gold. Kwa hiyo kama ni silver utabofya silver na utaweza kununua, utaweza kulipia ada ya wanachama kwa kutumia network mbili. Zipo network either Tron TRC20 au USDT BEP20. Kwa hiyo wewe utachagua unataka njia ya malipo. Kwa hiyo ukishalipia basi utaona akaunti yako inatokea kama hivyo hapo, inakuwa hivi. Kwa hiyo ukishuka hapa chini utakuja kuona wameandika account type ni nini? Gold. Sawa, account type ni gold. Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea na product nyingine. Sasa leo ninataka niwaonyeshe product ambazo zipo kwenye mfumo ambazo ni low risk product, ambazo hazina high risk, umeona, ya kupoteza mtaji wako, bali isipokuwa zitaweza kukulipa maradufu ndani ya muda mrefu. Kwa hiyo product zenyewe napiga hapa ili tuweze kuziona ni product za namna gani. Ukipiga hapo itafunguka. Ya kwanza kuna hii hapa automated trading, sawa, automated trading pool. Alafu kuna nyingine hii hapa Stream of X ambayo mimi naitaka niichukue hiyo Stream of X. Nitaonyesha jinsi ya kununua, lakini jinsi unavyochukua product hii na hapa kwenye automated trading ni the same, ni sawa sawa, utaratibu ni ule ule. Kwa mfano hapa kwenye automated trading ukibofya hiyo itafunguka, itakuonyesha hapa, unaona hii ni MTP. Unaweza ukanunua product hizi kwa bei ya chini kabisa ukiwa na dola 25 unaweza ukanunua hii product, na hii product itaweza kukupa mapato ya 300% kwa muda wa wiki 70, sawa eh? Na trading yake ni mapato kwa siku ni mpaka up to earning up to 15, manake mapato yanakadiriwa mpaka kufika 1.5% kwa siku. Kwa hiyo ukitaka kifurushi hicho utabofya hapo choose, utaweza kukinunua iko kifurushi na kuanza kuenjoy product yako hiyo. Kwa hiyo kuna product hii ya chini kabisa ni dola 25. Sawa, hii manake ni uwekezaji, unawekeza mtaji wako unakuwa unazungushwa na kuweza kupatia daily return kila siku, sawa. Kwa hiyo kuna product nyingine MTP 50, MTP 50 ambayo hii ni product ya dola 50. Mwenye dola 50 anaweza akaweka na akawa anapata kwa muda wa wiki 40 ataweza kuwa na enjoy mapato ya asilimia mpaka 1.5, sawa. Na mapato yanatolewa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa sababu hawa mabwana wamejikita kwenye trade. Kwa hiyo mapato yako manake unapoweka hii dola 50 inakuwa inaenda kwenye trading pool yao. Kwa hiyo wao kuna wana matrader ambao ni professional, sio marobot, ni matrader ambao ni real kabisa, wana trade na mwisho wa siku zile profit zinazozalishwa basi mnagaiwa nyinyi wawekezaji ambao mmewekeza. Kwa hiyo wao wamejikita zaidi kwenye trade, kwenye wana trade katika masoko ya forex, stock, commodity na kadhalika. Kwa hiyo wanakuwa wana trade kule, mwisho wa siku wale wawekezaji ambao wameweka profits, wameweka mitaji yao kwenye trading pool, automated trading pool, basi wanaweza kulipwa daily return mpaka ya asilimia 1.5 kwa muda wa siku 40. Kwa hiyo mtaji unapokuwa nao mkubwa, basi na mapato yako yanakuwa makubwa. Kwa mfano ukichukua hii MTP ya dola 100, manake kama unalipwa 1.5, manake utakuwa unapata dola 1.5 kila siku, sawa, kila siku. Kwa hiyo ndio inakuwa namna hiyo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ukija hapa nayo utalipwa, ukija hapa. Kwa hiyo product ya juu kabisa ni uwezo wako wewe mwenyewe. Kwa mfano ukiweka dola 1000, maana una uhakika kuwa unapata dola 15 kila siku, kwa sababu analipa 1.5. Inaweza ikawa 15 au ikawa chini, ndo maana ya up to. Kwa Kwa hiyo wamekadiria kutokana na hali ya soko na jinsi matrader walivyo trade. Kwa hiyo hiyo ni product ya kwanza ambayo ni low risk kabisa. Mtaji wako hapa unakuwa unauweka kwenye unamilikiwa na kampuni. Katika product hii mtaji unakuwa umiliki wewe mwenyewe, bali unauweka kwenye wallet ya kampuni, ndio unakuwa una trade na wewe unapata daily return. Kwa mfano maana yake mpaka si wiki 40 zinaisha. Kwa mfano kama uliweka dola 1,000 mpaka wiki 70 zinaisha, sasa na miezi 10 hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaondoka na return yako ikawa 300% ya kile ulichokiweka, ambayo 300% ni almost ni kama dola 3,000. Kwa hiyo ikifika dola 3,000, maana yake ukichanganya pamoja na mtaji wako, umeona. Kwa hiyo unakuwa unapata mapato ya mangapi? Dola 3,000. Kwa hiyo ukitoa mtaji wako, maana yake faida yako ni dola 2,000. Umeona? Kwa hiyo ndio iko namna hiyo. Kwa hiyo hapa nadhani nimeelewa. Kwa hizi ni zile product ambazo ni low risk. Sasa mimi hapa nitaenda kuchukua product hii hapa mbele yenu ili muweze kuona hii Stream of X9. Vile vile hii ni product mpya ambayo imeanzishwa juzi tu, lakini hii hapa wiki zimepunguzwa, badala ya wiki 70 hii hapa ziko wiki 40 ambayo ni almost kama miezi 6 hivi. Umeona, wiki 40, sawa, hiyo hapo ambako, lakini hapa kianzio cha chini ni dola 500. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua hii utapata return hiyo hapo, na hapa mapato yao ni mpaka ya 2% kwa siku. Kwa hiyo hapa utaweza kulipwa, mfano ukiweka hiyo, maanake mpaka wiki 40 zinaisha utaweza kuondoka na mapato ya dola 1,500, ambayo ukitoa mtaji wako faida ni kama dola 1,000. Umeona? Kwa hiyo unatengeneza namna hiyo. Kwa hiyo hii ni kampuni kabisa ambayo ina zaidi ya mwaka. Umeona, wako vizuri, wako transparent, wana uwazi, pamoja kwamba wanashikilia mtaji wako, lakini ukitaka ku withdraw ni faster. Umeona hivyo. Kwa hiyo mimi hapa naenda kuchukua kifurushi hichi hapa. Kwa hiyo hapa kuna vifurushi vingi tu kutegemea na mtaji wako unaotaka kuweka. Umeona eh? Namna hiyo. Sasa ukitaka kuchukua package yoyote, kwa mfano mimi nataka nichukue package hii hapa, napiga hapa choose, sawa. Nikipiga choose namna hii itafunguka. Ikishafunguka hapo ananiambia nilipe, kwa hiyo napiga pay. Kwa hiyo utakavyonunua product hii na ndivyo utakavyonunua pale kwenye automated trading ambazo ni ile MTP. Kwa hiyo mimi nachukua hii Stream of X. Kwa hiyo napiga pay namna hiyo, wataniambia ni pay hapo, chagua payment method, sawa. Nachagua hapo, nachagua crypto, nikipiga crypto, sawa eh? Alafu wanasema continue to pay, wananiambia niendelee kupiga hiyo. Are you sure you want to buy Stream of X package? Nasema ndio, okay. Kwa hiyo baada ya hapo naangalia address ambayo watanipa. Address ziko mbili za kulipia hiyo package, sawa. Nachagua hii hapa Binance Smart Chain, ndio natakiwa nitumie hiyo. Atanipigia hapo, ikishapiga itafunguka. Ikishafunguka namna hiyo, kwa hiyo hapa nachofanya na copy address, na copy address hiyo hapo, na copy address namna hii. Nikipiga hivyo inakuwa copied, wananiambia niweke dola 1,003.399, sawa, ndio natakiwa niweke hiyo. Kwa hiyo hapo nitakuonyesha jinsi ya kuweka hiyo amount exactly kabisa. Kwa hiyo hapo nitaonyesha jinsi ya kuweka hapo. Sasa baada ya hapo na copy hii address kwa ajili ya malipo, napiga namna hii, nisha copy, natoka hapa naenda kwenye account yangu kwenye Binance namna hii, kama mnavyoona pale kuna dola 1,005. Kwa hiyo nitapiga hapa kwenye asset ili kuweza kutoa kutoka kwenye Binance kupeleka kule kwenye mfumo, sawa. Ishafunguka hapo, nakuja napiga hiyo USDT. Nikishapiga namna hiyo inafunguka, napiga send. Nikipiga send nachagua on chain withdraw, sawa, namna hiyo, na paste ile address hapo namna hiyo. Safi, nachagua network. Network ni hiyo Binance Smart Chain BEP20. Alafu hapa naenda kucopy sasa kile kiasi kwa ajili ya kuja kuweka hiyo pesa. Natakiwa niweke dola 1,000 na ngapi kama ilivyo. Umeona ninavyo copy hapo, nimeikandamiza alafu nabofya copy. Nikibofya copy natoka hapa nakuja huku na napiga hapa, sawa, na paste pale namna hiyo, sawa, hivyo. Kwa hiyo Kiasi hicho ndio kinatakiwa kitoke kiende kule. Umeona kitatoka exactly, na ndio maana napendelea kutumia hii nani network ya Binance Smart Chain kwa sababu haina makato na inatoka kama ilivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nabofya withdraw sama kama hivyo, inafunguka hapo, umeona safi hapo fresh, umeona napiga confirm listen online scam napiga continue, hiyo ni disclaimer, umeona. Kwa hiyo napiga hapo namna hiyo, naenda kwenye Google Authenticator na copy code. Wewe hutaona hapo, utaona kiza kwa sababu hizi ni security code. Na copy code namna hiyo na paste, inafunguka. Baada ya hapo napiga email, itafunguka, itatumwa email hapo. Natoka naenda kwenye Gmail yangu ili kuweza kucopy address hapo. Ishatuma, napiga na copy address hii hapo, code number, safi kabisa. Toka hapo nakuja na paste hapa. Kwa hiyo ngoma inatoka hapo, ngoma inatoka hiyo kama unavyoona hapo, safi kabisa. Kwa hiyo wanasema hapa ikishapokelewa huku hapa, unaona maelezo, wanasema hii pesa ikishapokelewa kwenye akaunti, basi kifurushi kitaweza kuongezeka pale kwenye product zangu pale namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo nasubiria iandike completed hapa ili muweze kuona. Muda si mrefu itaandika ni dakika 2 tu tayari withdraw success. Kama unavyoona hapo withdraw success, nikipiga hivyo completed. Kwa hiyo ishakamilika. Kwa hiyo hapo sasa hakuna sehemu ya kubofya wala nini. Utakachofanya utatoka hapa, nikitoka hapa nitakuja kwenye your product, utaona itaongezeka muda si mrefu, au nikirudi kwenye dashboard yangu nitaweza kuona mambo yanatokea. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyo nini hapa. Baada ya muda si mrefu tutaona hapa kwenye product inatokea hapo ikishakuwa confirmed. Kama mnavyoona hapo, baada ya kudeposit nimesubiria kama dakika 5 hivi, basi mmeona hapa iliandikwa no package. Sasa hivi mnaona package imetokea hapo Stream FX 1000, umeona. Na pia hapa sasa hivi nani yangu imeongezeka maximum income, team income, ili iweze ku expire natakiwa ifike dola, mwanzo ilikuwa 400 lakini sasa hivi ifike dola 4400, umeona. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuwa napata profit kila siku, umeona, kila siku zitakuwa zinaongezeka hapa kwenye akaunti yangu hapa kwenye e-wallet nitaona amount ambayo inakuwa inaongezeka hapo kila siku. Kwa hiyo hivi ndio jinsi tunavyoweza kupurchase product yoyote na kuweza kuearn. Withdraw ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, umeona. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo tutazidi kupeana taarifa. Kwa hiyo ukiwa umependezewa na hii product aidha kati ya Stream of X au ile MTP ambayo unaizipata hapa kwenye e-commerce, ukipiga pale kwenye dashboard utapiga kwenye e-commerce, ile MTP inapatikana hapa na Stream of X iko hapa, lakini hii kianzio cha chini mtaji ni dola 500. Umeona? Hii hapa kianzio cha chini mtaji ni dola 25. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, nategemea na uwezo wako, na unaweza ukanunua package nyingi zaidi, yani unaweza ukanunua package zaidi ya moja, ni wewe mwenyewe tu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.